TBT, sisi Wanyamwezi tunaita Throwback Thursday ya. Ni tukio gani bwana la TBT ulifanya ukasema hapa nilizingua kinoma noma and you felt embarrassed? Shusha comment yako hapo kwenye comment section. Sisi wadau wa burudani tutaishi nayo ya. I hope you're all good. It's your favorite girl Nancy. Karibu kwenye The Viral ya Gavo TV. On to the first section, Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Africa. Trace Awards bado inaendelea kumake headlines na usiku wa jana ndo zilikuwa usiku wa tuzo hizo, lakini mambo kibao yalitokea ambayo sisi kama wafuatiliaji we didn't see it coming na bado tuko shocked. So Alikiba hakuperform on stage na inasemekana aliondoka kwenye tuzo na kuibua hisia negative kwa mashabiki na wadau wa burudani. Nini kimetokea? Bado tupo kwenye puzzle. Pia Rema naye ametusurprise kwa sababu hakuwepo kwenye sound check na alimtuma mtu amwakilishe, which sio kitu cha kawaida kutokea. Na kwenye stage alipanda na aliperform kwa dakika 2 na sekunde kadhaa. So what's going on? Tulitegemea last night was gonna be epic, lakini da, vitu vimeenda sivyo ndivyo. Sasa kuna siri gani ambayo sisi wadau wa burudani hatuijui? Cause hii si kitu ya kawaida kabisa kutokea kwenye Trace Awards. Lakini apart from that, wasanii walioshinda tuzo za Trace Awards 2025 ni P Prime Best Producer, Rema Best Album of the Year and Best Male Artist. Tunamwona BN Best Artist Eastern Africa, Nandy Best Artist Tanzania, Diamond Platnumz Best Global African Artist, Tyla Best Female Artist. Kwa hiyo hao ndo wasanii kadhaa walioshinda tuzo za Trace Awards 2025. Moving on to the next section, across the borders, tunapanda ndege na kutua nchini Marekani. Mwigizaji wa Marekani aliyeshinda tuzo ya Oscar Gene Hackman na mke wake Betsy Arakawa na mbwa wao wamepatikana wamefariki dunia nyumbani kwao huko Santa Fe, New Mexico. Taarifa kutoka kwenye ofisi ya sheriff wa Santa Fe County alisema kwamba tunaweza kuthibitisha kwamba Gene Hackman na mke wake walipatikana wakiwa wamefariki Jumatano mchana katika makazi yao ya mtaa wa Sunset. Huu ni uchunguzi unaoendelea, hatuamini kwamba uhalifu ulichangia. Gene Hackman alikuwa ni mwigizaji mashuhuri wa Marekani mwenye kazi iliyodumu kwa miongoni kadhaa. Alikuwa anajulikana kwa uigizaji wake wenye kubadilika akicheza wahusika mbalimbali. Alipokea tuzo mbili za Academy, mwigizaji bora wa The French Connection 1971 na mwigizaji msaidizi bora wa Unforgiven 1992. Alistaafu kuigiza mwaka 2004 kisha akafuatilia shauku yake katika uandishi akiandika riwaya kadhaa kwa ushirikiano. So may their soul rest in peace. We're sending love and prayers to her family and friends. Moving on to the next story, mwanamuziki maarufu wa pop Taylor Swift ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kufikisha zaidi ya bilioni 100 kusikilizwa kwenye platform ya Spotify. Hii inamfanya ajiunge na Mwamba Drake kuwa msanii pekee kufikia hatua hii. So congratulations to Taylor Swift. Inaonekana mwaka huu 2025 wanawake tuna pave a way, au sio? That's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavo TV. Pia usisahau kutufollow katika kurasa zetu za kijamii kama Gavo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with the show.
Gavo Media, pamoja hatua kwa hatua.